TREYZAH amefika humu ndani na amekuja na gitaa.
Yeah.
Najua kabisa hapa tutaimbiwa imbiwa, ingawa muda wetu umekimbia sana.
No.
Ah, vibaya mno.
So tunaweza tukaanza moja kwa moja. Bana, karibu kwetu.
Asante sana brother.
Nimefurahi kuona bwana.
Mimi pia nimefurahi sana.
Umepita huko mtaani, barabarani, mazingira umeonaje kwenye mwezi huu?
Yeah.
Kuna lolote unaona la utofauti? Kuna mabadiliko yote huko?
Mtaani.
Yes, ama maeneo ya nyumbani pale unapotokea.
Ah.
Mwezi unauona kwa macho ukitazama hivi, kuna baadhi ya shughuli zimesimama ama unaona nini?
Yeah, una shughuli zimesimama, sehemu za chakula nini, hamna movement.
Si ndio maana hata foleni alivyosema nimeshtuka kwa foleni.
Aha.
Mbona kasi ile?
Sasa hivi tuna watu wanarudi kuandaa futari.
Yeah, uko sahihi.
Yeah. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mabadiliko yapo mengi. Yeah.
Oh yeah, sawa.
Haya, bana, mimi basi nisingependa tuende na maneno mengi.
Ah, kabisa kabisa. Lakini TREYZAH, juzi uliona ujumbe wa Sky, eh?
Yeah, niliuona.
Yes, aliandika akitolea mfano kwamba ni miongoni mwa vipaji ambavyo vinahitaji uwekezaji. Yale mambo ambayo tuliongea na staff nyingine kama hizo.
Yeah. Sure.
Yes. Hebu niambie, kupitia ule ujumbe ni kitu gani ambacho umeondoka nacho, lakini situation gani ambayo ilikufikia wewe mpaka ukasema jamani, basi jamani, huu muziki usio kanitoa damu, yamekwisha, basi nawaachie?
Mm. Mm. Kwa sababu nilikuwa na, unajua mimi ni msanii ambaye natengeneza muziki kwa muda mwingi, lakini pia natumia energy, akili nini. Yeah, naamini wasanii wote wapo hivyo, lakini kwenye kutafuta tofauti na nimekuwa nikitoka nje ya nini wanasema, nje ya box kidogo, hata sound zangu kizisikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo mapokezi na vitu na ngoma zikitoka yanakuwa yakiwaga madogo ya nani, ya kwamba ina maana hata wakubwa waoni, unajua wasanii ambao hawaoni, kwa hiyo inanikata kinoma. Kwa hiyo Brother Sky kama vile mwenyewe alivyoposti pale, yeye mwenyewe akawa anaona kwamba dogo ana talent, kwa hiyo shida ni nini? Nadhani changamoto kubwa kwamba watu hawaamini kupitia utofauti na sound kama zile, lakini ni sound ambazo zinaweza zikapeleka sanaa yetu mbele zaidi, kwa sababu tusizembeke kutengeneza kila kitu ambacho kila siku kipo. Tujaribu pia changamoto mpya, na changamoto kama zile sound, tuna mfano mzuri wa kina Tyler, wanatumia sound kama zile, wanafanya vizuri kwa muda mfupi, tumeona wameleta matunda makubwa nchini kwao. Kwa hiyo yeah, support nadhani tutafika huko na sisi. Yeah.
Sasa wewe tu TREYZAH bana mimi unanichanganya sana. Wewe uliona Chino anaweza kukusimamia ukafika kabisa nchi ya ahadi. Kwa sababu kuna story watu wanasema msanii mwenzako kukusimamia ni changamoto.
Yeah.
Yaani Chino kuja hapa mimi nilimuuliza akasema aliona ulivyopost ukasema uliokuwa unafanya naye kazi amedisappear.
Chino, yeah, Chino so yeah. Yeah.
Unayakumbuka kaka?
Eh?
Hapo sawa.
Yeah.
Okay.
Chino.
Bwana. Narudia kusema kwamba yani mimi nilishangaa baada ya kusikia Chino anakusimamia, na Chino alikuja hapa.
Yeah.
Baada ya kuja hapa nikawa nimemuuliza. Akasema alivyoona kwamba aliyekuwa anakusimamia mwanzoni anawekeza amedisappear, akaomba na njoo bana mimi nikuvute mkono wana man gang hapa tufanye kazi. Sasa mimi nikawa najiuliza TREYZAH mbona kusimamiwa na Chino inakuwaje?
Chino ni familia, ni kama hapa my sister nani Lesa, brother, tumekutana muda mrefu kwenye hizi harakati. Unaona, wewe hapo pia brother, unaona? Ni familia, ni familia ambayo bana na kitu changu hichi hapo. Kwa hiyo ni mtu sio kwamba ananisimamia, lakini bro kwamba support kwamba brother na kitu changu hichi nimekwama hapa, tunafanyaje? Basi hapa tunaweza tukafanya namna fulani, lakini sio kwamba ni uongozi. Yeah, kwa hiyo ni support. Yeah.
Tusiongee sana.
Tusiongee sana.
Yeah.
Na nilitoa ahadi ya kupokea simu, naona zinaita sana. Mnipe ruksa ya kuchukua hata simu mbili nizungumze na watu wangu.
Yeah. Okay.
Haya.
Alafu baada hapo gitaa ichapwe kidogo, tupunguze punguze machungu haya. Yule alikuwa anataka kunipigia simu yuko wapi?
Yeah.
Piga sasa tuongee. Bana, mtest hiyo kitu nisikie. Imo.
Oya we.
Huyu anaenda kama nani? Nani gitaa?
Anaitwa Dre. Dre, yeah.
Dre. Dre. Dre guitar.
Hello?
Dula babu.
Punguza sauti ya redio kakangu tuzungumze vizuri, ama kaa mbali nayo kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Nazungumza na nani, uko wapi wewe?
Nazungumza na Tony hapa kutoka Goba, Dar es Salaam.
Kutoka Goba, Dar es Salaam. Karibu sana. Hem, tuambie mfungo huu wa Ramadhani unaenda vipi kwako? Nini kimebadilika mtaani kwako?
Mtaani kumepoa, watu wamekuwa tulivu, wamejistiri. Mambo ni mazuri, tunamshukuru Allah.
Basi nikutakie mfungo mwema kakangu.
Na kwako pia mkuu.
Shukran. Aya, kutoka Goba pale nao pia wameupokea mwezi, burudani zinaendelea, mambo yanaenda. Haya, nitapokea simu moja ya mwisho. Hello.
Simu moja ya mwisho.
Ai, mnisaidieni nyie mnafanya. Kakangu wewe ndio ungekuwa kazi yako hii ungefanyaje? Maana hapo unajua tumepokea simu ya msikilizaji ambaye yuko redioni.
Na bado yuko redioni kama unavyomsikia. Kwa hiyo nashindwa kumpeleka hewani kwa sababu nikimpeleka maana yake feedback ile sauti ambayo inatoka kwenye speaker yake inarudi tena kwenye simu yake, alafu inarudi huku inakuwa mtihani. Hello?
Hey,
Kumbe unanisikia bana.
nakusikia Dula.
Sasa mbona bado upo kwenye redio kaka?
Aisee, nashukuru sana.
Haya, asante. Ba tupe burudani kakangu.
Sitaki tena mapenzi.
Tupe burudani. Kazi ngumu hizi jamani.
Oh, yeah. Oh, oh, oh. She want mapenzi, stay far away baby. Nimeshafanya kila kitu, hata ulipoanguka nilijitoa niko baby. Japo sina kitu nilifosi upendeze, kumbe mgao tamu wanakuita tende all day. Sitaki tena mapenzi, yashanifanya dile naumia, yashanifanya dile naumia, yashanifanya dile naumia. Oh, oh. Sitaki tena mapenzi, yashanifanya dile naumia, yashanifanya dile naumia, yashanifanya dile naumia.
Pole baba.
Oh, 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 oh yeah. Yeah, inaitwa Sitaki Mapenzi, ni track mpya kabisa.
Yeah, sitaki mapenzi.
Yeah.
Penzi amewafanya nini hivi jamani? Watu wanakiri.
Alifosi kila kitu lakini mtoto bado. Basi jamani, hao mapenzi yamekwisha.
Ndio.
Muda wetu umeenda sana Travel, inabidi tusepe mzee wangu. Hii saa yetu imeisha hapa.
Watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini leo TREYZAH amekuja kuimba. By the way, ni kwa sababu unajua kile ambacho alikiandika Brother Skywalker kwenye page yake ya Instagram.
Yeah.
Alimention TREYZAH kama moja kati ya wasanii ambao wakipewa nguvu kwenye ile maelezo yake, kwa sababu alieleza akasema tunatakiwa tuanzishe mfuko yani na uwe chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ili uweze kwenda vizuri, na aidha kwa mwaka tuweze kutoa wasanii watatu ama watano, unaelewa vizuri.
Yeah.
Lakini pia hawa watu wakutanishwe na watu, wafanyiwe video kali, wafanyiwe audio kali, watengenezewe endorsement na makampuni makubwa, wale watu wa mwisho kabisa, decision makers.
Nakuelewa.
Na sisi tukasema sawa basi, haya TREYZAH mnamtaka huyu hapo.
Yes, lakini TREYZAH umekuwa ukitajwa mara kadhaa kama kumbukumbu zangu zitaniambia vizuri, 2023 24 ni kama ulitajwa kama artist wa kutazamwa zaidi kwa mwaka 2024.
Tukamwalika.
Yeah.
Na bado umetajwa tena na wadau kama hivi.
Yeah.
Kutajwa tajwa huku panakupa ile haraka ya kuyataka mafanikio na yakakusaulisha kwamba unahitaji kutulia, kufuata process, kwenda taratibu kufikia pale unapotakiwa kwenda.
Yeah. Yeah, kabisa. And pia nadhani issue kubwa ambayo nilikuwa pengine nimedisappoint baadhi ya watu na mashabiki, that's why kuna sehemu nimechelewa kwenye kuachia kazi. Unajua kipindi kile nimetajwa lakini niko sitoi kazi.
Okay.
Kwa hiyo hamna kazi zozote ambazo watu wanasikia, lakini kumekuwa kuna mwitikio mkubwa kila napoachia new joint. Kwa hiyo nadhani this time kuna mengi makubwa, yani hapa tunakanyagia Ramadhani kisha tunakanyagia dude jingine.
Utaki masia. Ucheki na wote.
Yeah.
Sitaki mapenzi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.